Shebi. Shebi. We Shebi. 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 We Shebi. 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 Bashema. Nilikuwa nakuomba mara moja nyumbani, ndugu yako anaumwa sana. Wai basi maana yupo serious kweli.
Piga simu.
Haya poa. Shebi. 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 Madam.
Madam. Ah, ni uchovu tu ndio maana naema hivi.
He, uchovu.
Nakuja sasa hivi nakuja. Amna, nimechoka. Wewe ni mchovu ndio maana naema hivi.
Nimepata siri moyoni, kama moto wa kale sokoni. Mapenzi yako ni mwangaza, hadi dunia inashangaa. Upendo wa ndani unawaka, na roho yangu yako inataka. Twende safari bila kurudi, tukiwa sisi na nyota tuahidi.
Wewe, kwani madam ni nani lakini? Mbona simu ya madam ikipigwa huyo?
Niache.
Sasa hivi ulikuwa unaumwa hapo umemsikia madam ushapona.
Mimi nakwenda nenda kufanya kazi. Hii simu ni ya kazi.
Lakini si wewe bora ulikuwa unaumwa hapa. Sio wewe ulikuwa unaumwa.
Sasa nishapona. Wewe unavyoona mimi naumwa hapa. Wewe unavyoniona hapa mimi naumwa.
Mara hii umepona baada ya kumsikia madam.
Swali yangu kwa wapi? Ndio mimi swali.
Alafu mbona madam?
Huyu ndo bosi. Yaani huyu ndo bosi kabisa ambaye anatuweka mjini.
Tena kabisa unamwambia eti ni uchovu wakati kabisa hapa ulikuwa hivi kweli?
Tukibishana hapa tutoelewana. Swali yangu kwa wapi?
Wewe, hebu naomba
Hebu tafutia suruali basi. Swali yangu iko wapi?
hivyo kwa serious unachotaka.
Hey. Nimekwambia narudi sasa hivi. Unachoongea unacholalamika wewe ni kitu gani?
Hivi sio wewe mbona ulikuwa unaumwa hapa ndani dakika chache zilizokuwepo?
Kwa magani mimi kunilaza nikae muda wote ndani tutakula nini? Yaani sasa mimi nilala ndani tutakula nini?
Hivyo uko serious kwa homa gani hapo?
Kwa magani ya kunifanya mimi nilale ndani tutakula nini wewe?
Yaani sasa hivi ndo kwanza eti yo simu, mara hii tu simu na unanyanyuka eti kabisa na unaondoka.
Simu za kazi hizi. Hizi simu za kazi nenda kuangalia.
Kwa nini kila siku akupigie mtu huyo huyo mmoja, kila siku madam, kila siku madam?
Kama bosi wenyewe hawa, ndio bosi wenyewe tukisema tuwazingue hawa babu hatuli.
Ndo hao yeye kila siku.
Mjini baada msubiri wala mimi narudi bwana. Wewe unaongea sana.
Sasa haya nenda huko. La kukukuta likikukuta, tusionane wabaya.
Bwana wewe. Na
Tusionane wabaya baadaye. Acha kunisikiliza hivyo hivyo.
wewe shida yako mwanamke unaongea sana. Nikirudi hapa na kibunda changu hapa, wewe ndo wa kwanza wewe.
Kila yalipotajwa mapenzi nilisikia jina lako. Kila waliposifia mapenzi niliona uso wako. Lakini sasa imekuwa tofauti.
Yakitajwa mapenzi nahisi hofu moyoni, wakisifia mapenzi nafsi nadhoofika. Kama utani furaha imenitoka, kama mboni inayopoteza uwezo wa kuona.
Wewe nini umesahau nini?
Waliposema tutafika mbali na wewe,
Kumbe shemu, karibu.
Asante, vipi?
Poa.
niliwabisha kwa ujasiri mkubwa, lakini leo nikitaja wewe,
Karibu ndani.
Vipi shemu kwema?
moyo wangu hujaa maumivu,
Yaani si bora hata pangekuwa pema bwana. Yaani nimekutoa wangu wangu kwa hadi naona hata aibu sasa hivi. Nimekupigia simu ndugu yako hapa alikuwa yuko hoi, hadi nilikuwa nahitaji msaada wako. Imetokea simu huko. Kanyanyuka huyo, kaondoka.
Kwani hiyo simu ni nani?
Atakuwa nani zaidi ya madam? Maana humu ndani ni madam, ni madam, ni madam, ni madam. Hata akipiga saa 8 usiku ananyanyuka. Si unanielewa? Hadi namuuliza wewe, kwa nini usikae kwanza ukatulia ukae sawa? Maana ndo kwanza kanyanyuka. Ananiambia oh, kazi sio nini, kaondoka. Ananiambia narudi kesho asubuhi.
Hani hapo kwa sasa blaza ilipofikia ananichanganya sana akili yangu. Maana mpaka hata simuelewi. Maana saizi kila kitu utakayesikia madam. Kila kitu utakayesikia madam. Mbona kama mnanichanganya? Kesho mimi nitafanya juu chini nije hapa mapema sana ili tuweze kudiscuss naye hili swala. Maana mpaka kufikia hapa ili hati iliyofika fika mpaka dakika hii, maana naona blaza kama ashaanza kuchanganyikiwa. Na ukiangalia hii hali ambayo hakunayo sio ya kusema akaweza kutoka na kwenda kufanya kazi. Inabidi tukae chini tudiscuss hili swala, maana naona kama anataka kuchanganya familia nzima hapa akili, sawa?
Yaani utakuwa umenisaidia sana. Maana mimi mwenyewe hapo penyewe nilipo nawaza huku alikoenda. Mara hii hali ilomkumba huku ikamkumba tena huko. Anafanyeje? Nani anaweza kumpa msaada sasa anayeelewa shida yake?
Ah, blaza yangu.
Yaani kufanya hivyo shemeji utakuwa umenisaidia sana.
Tutafanya hivyo basi.
Basi sawa shemeji.
Haya basi, sasa nikuache hapa.
Haya poa, karibu tena.
Haya poa.
Mimi sikutoi bwana, toka tu.
unanirudisha nyuma. Tatizo langu ni moja, nifanye nini ukiondoka? Ilali nimekuzoea mpaka roho kuzoea maumivu. Sijui huu ni upendo wa ujinga wa huruma. Kila nikipanga kuondoka nashindwa bila sababu. Nikifikiria mazuri na nyakati za furaha, mwili unaishiwa nguvu, moyo unanyamaza. Ningekuwa na uwezo Baba, ungelindwa.
Karibu.
Bwana mtoto mpya. Leo kazi ipo. Sitaki maelezo leo. Leo sitaki maelezo. Sitaki maelezo. Tulia.
Subiri.
Vipi tena mamtu?
Haraka ya nini mpenzi? Eh? Una haraka gani? Wewe ndo mwindaji leo. Wewe ndo mvuvi kwenye bahari. Yule bwege hayupo. Kwa hiyo nakufungia ndani siku hizi.
Una uzazi.
Siku hizi siku ngapi?
Tatu.
Siku tatu. Usiniambie oh, mke wangu kanipigia, oh, si nini, hizo habari sitaki.
Mambo ya huko.
Utakula, utakunya, utafanya kila kitu humo humo ndani.
Basi nipe vitu mnache.
Subiri. Nitakupa mpaka vile ambavyo hujawahi kupewa na huyo unaimuita mkeo. Na sio hilo tu. Nitakupa na pesa umpelekee mkeo. Si najua umeenda site.
Mimi ya Mungu anipe nini mimi?
Bado baby. Tulia. Tutakuwa wote leo.
Muda wote, saa zote upo. Mimi ni mali yako. Kwa utaamua uanze kwenye la kichwa ama mkia. Lazizi.
Yes, baby.
Utaanza na kichwa ama mkia?
Mimi nataka mkia mama. Leo nataka mkia.
Hivyo una shida gani?
Mume wangu.
Unajichekesha nini?
Eh?
Unajichekesha kitu gani?
Nimefurahi tu kukuona mume wangu.
Na muda wote na Bishaudi ulikuwa unafanya nini?
Be?
Na Bishaudi muda wote ukifanya nini?
Leo nilifanya kazi sana mume wangu. Nikaa nimechoka, nimelala hapo kama nimekufa. Yaani kama nimezimia, nimelala, yani nimelala yani. Ndio nilikuwa mbali usingizini, ndio hata wakati unagonga mimi sijasikia.
Usingizi.
Yaani wewe ache tu mume wangu yani. Hey, mume wangu, kwani wewe si uliniaga unasafiri? Siku tatu urudi nyumbani. Sasa mbona imekuwaje umerudi sasa hivi? Afu hata masaa hata mawili hayajapita. Mungu wangu, au Mungu umepata ajali?
Wewe acha kuniigizia bwana. Wewe.
Sasa mume wangu,
Sihitaji maigizo.
lakini mimi nakupenda na kujali, nikaona nikuulize. Ndio umeaga unasafiri, nikajua labda gari limepata ajali.
Hivi ingekuwa kama unanijali ndio ungeniacha nje muda wote. Eh?
Mimi ninavyokupenda mume wangu.
Hebu niache.
Mume wangu, nikupokee mzigo.
Acha.
Kwa sasa usafiri tena?
Eti, yaani hata kujipumzika sijapumzika, eh? Kwa nini? Kwa nini?
Lakini ile safari
Una nini? Una nini? Upo sawa?
Hamna, nipo sawa tu mume wangu, niligafilika.
Haijalishi mara ngapi unanikosea, haijalishi mara ngapi unanirudisha nyuma. Tatizo langu ni moja, nifanye nini ukiondoka? Ilali nimekuzoea mpaka roho kuzoea maumivu. Sijui huu ni upendo wa ujinga wa huruma. Kila nikipanga kuondoka nashindwa bila sababu. Nikifikiria mazuri na nyakati za furaha, Mwili unaishiwa nguvu, moyo unanyamaza. Ningekuwa na uwezo, baba, ungelindwa kwa mapanga, bunduki, jeshi na malungu. Lakini kila mifugo ingiliapo shamba langu, nikitaka kulipiza, wewe ndiye nayelinda. Nitakuwa sawa, nitafuta kila kitu, nitafuta kumbukumbu, nianze upya kabisa. Nitakuwa sawa, ni kwa muda mfupi, mateso haya yataisha, nitabadilisha njia. Nakosa amani, nakosa nguvu ndani. Wewe mwenyewe uliruhusu nguzo ibomoke, tangi la uhai wa penzi letu lilivuja. Ukiwa na akili timamu uliruhusu furaha itoke. Ukiwa karibu na hisi amani na furaha. Sijawahi kuhisi hivi kwa mtu mwingine, na unalijua hilo ndilo silaha yako. Ndio maana.
Njoo basi.
Be?
Njoo.
Naenda kufunga mlango.
Nimeshafunga hapo. Hebu njoo.
Kwa mume wangu.
Hivi upo sawa kweli? Upo sawa?
Niko kwani kwa mume wangu hauna njaa?
Njoo basi, sina kuita. Oa.
Tu tukanunua hata chips.
Njoo, njoo hapa. Hivi uko sawa kweli?
Nani?
Wewe upo sawa?
Mimi? Niko sawa mume wangu, unanionaje?
Hivi kinaendelea nini hapa?
Wapi?
Hapa.
Hapa? Nini sasa?
Unajua sikuelewi.
Au joto, sijui joto. Kwa mume wangu, kwa ndo unalala, umekuja kulala?
Oa, sikiliza. Yaani hapa nimeshavurugwa huko nilikotoka. Dili limeshaharibika. Kazini tena tena, ndio maana nimerudi.
Kwa mume wangu usiniambie kwamba kwa hiyo unalala siku nzima.
Nisikilize basi. Na hata hivyo mama yupo mjini hapa.
Kwa anakuja sasa hivi?
Wewe nisikilize. Kinaendelea nini?
Wapi?
Hapa. Nisikilize. Mama yupo Kimara anaumwa. Katoka mkoani leo. Yaani katoka Lindi yupo kule. Na kule hakuna mtoto wa kike. Kwa hiyo inabidi tutoke saa hizi usiku huu tuende kule. Jiandae, vaa nguo zako tuondoke. Na mule kwenye mfuko mule kuna dawa ya wadudu. Si ulisema sijui kuna mijusi sijui nini. Kwa kuwa tunatoka tapuliza humu ndani, nipulize, chukua nguo zako tuondoke saa hizi.
Yaani Mungu, yaani tunapuliza sasa hivi?
Wewe ulikuwa unatakaje?
Nimekuelewa mume wangu. Usije ukasema kwamba nakukatisha maongezi au kwamba nakataa. Sikatai. Sikatai. Sasa kwani kuna ulazima gani mume wangu bwana ya kupuliza sasa hivi?
Vaa nguo tuondoke.
Unachelewa bure, tutapuliza hata kesho. Tena hapo itabidi kesho nifanye usafi mume wangu, ndo nipulize da.
Oh, jiandae tuondoke. Unajua sikuelewi.
Kijola changu niliacha kwa fundi.
Nimekwambia narudi sasa hivi. Unachoongea unacholalamika wewe ni kitu gani?
Hivi sio wewe ambao ulikuwa unauma hapa ndani dakika chache zilizokuwepo?
Kwa gani mimi kunilaza nikae muda wote ndani tutakula nini? Yaani sasa mimi nilale ndani tutakula nini?
Hivi uko serious kwa homa gani hapo?
Kwa magani ya kunifanya mimi nilale ndani tutakula nini wewe?
Yaani sasa hivi ndo kwanza eti yo simu, mara hii tu simu na unanyanyuka eti kabisa na unaondoka.
Simu za kazi hizi. Hizi simu za kazi nenda kuangalia.
Kwa nini kila siku akupigie mtu huyo huyo mmoja, kila siku madam, kila siku madam?
Kama bosi wenyewe hawa, ndio bosi wenyewe tukisema tuwazingue hawa babu hatuli.
Ndo hao yeye kila siku.
Mjini bado msubiri wala mimi narudi bwana. Wewe unaongea sana.
Sasa haya, nenda huko. La kukukuta likikukuta, tusionane wabaya.
Bwana wewe. Na
Tusionane wabaya baadaye.
Acha kunisikiliza hivyo hivyo.
Wewe shida yako mwanamke unaongea sana. Nikirudi hapa na kibunda changu hapa, wewe ndo wa kwanza wewe.
Mbona yeye madam kila siku kila siku, alafu wewe tuna vikesho.
Bwana wewe, subiri kaa ndani bwana bwana. Narudi. Nenda kuangalia kipengele cha kazi bwana. Toka bwana.
Action.
Nipo tayari mume wangu.
Naomba mfuko. Nisubiri nje hapo.
Eh?
Nisubiri nje hapo nipulize dawa.
Ah, sasa mume wangu unapata shida ya nini? Tatu mimi nitapuliza, nenda nje, nitapuliza mume wangu, unahangaika ya nini? Mkeo nipo. Haya ndo majukumu yangu mimi ya kufanya. Nenda nje, kaka nje, mimi nitapuliza mwenyewe. Eh, unapata shida mume wangu, eh?
Wewe una shida gani?
Sasa mume wangu sina kusaidia, ni majukumu yangu.
Hebu lete hiyo dawa, lete dawa.
Eh?
Lete dawa hiyo. Anasubiri hapo nje.
Eh?
Toka nje.
Mjusi tu nilimuona tu ungebuza tu mani.
Hivi uko sawa wewe? Hivi wewe?
Chini kwanza.
Producer.
Sheri, mume wangu. Sheri, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Basi relax kwanza. Hebu ngoja. Ngoja. Ngoja kwanza ngoja. Hebu nyanyuka kwanza tutoke nje.
Haijalishi mara ngapi unanikosea, haijalishi mara ngapi unanirudisha nyuma. Tatizo langu ni moja, nifanye nini ukiondoka? Ilhali nimekuzoea mpaka roho kuzoea maumivu. Sijui huu ni upendo au ujinga wa huruma. Kila nikipanga kuondoka nashindwa bila sababu. Nikifikiria mazuri na nyakati za furaha, mwili unaishiwa nguvu, moyo unanyamaza. Ningekuwa na uwezo Baba, ungelindwa kwa mapanga, bunduki, jeshi na malungu. Lakini kila mifugo ingiliapo shamba langu, nikitaka kulipiza, wewe ndiye nayelinda. Nitakuwa sawa, nitafuta kila kitu, nitafuta kumbukumbu, nianze upya kabisa. Nitakuwa sawa, ni kwa muda mfupi, mateso yataisha, nitabadilisha njia. Oh, nakosa amani, nakosa nguvu ndani. Wewe mwenyewe uliruhusu nguzo ibomoke. Tangi la wa penzi letu lilivu.
Ade.
Nini bwana?
Nisikilize basi.
Hebu niache bwana.
Ade.
Unataka nini?
Nisikilize mke wangu. Naomba nisikilize kidogo tu.
Yaani wewe labda unataka nikusikilize nini ambacho leo labda kitakuwa ni kigeni kwenye masikio yangu?
Naomba nipe dakika 5. Dakika 5 tu niongee na wewe.
Hebu naomba uniache mimi bwana ndani.
Ade mke wangu.
Hebu naomba uniache. Nini?
Nisikilize basi, nisikilize basi.
Wewe unataka nini?
Ndio naomba nisikilize.
Aya, nakusikiliza.
Mke wangu, najua nimekosea. Ndio maana nataka nikuombe msamaha. Mimi kutoka na madam nilipitiwa tu na shetani. Mimi sikupenda kufanya vile. Yaani shetani tu alinipitia. Naomba unisamehe mke wangu. Sitorudia tena.
Mimi mbona nishakusamea na ndio maana bado niko hapa. Ningekuwa sijakusamea ningekuwa nishaondoka.
Sasa kama unisamehe, mbona uniongeleshi? Asubuhi tukiamka kila mtu na shughuli zake, yaani uniongeleshi kabisa yani. So hadi yule ninayemjua mimi.
Ukimtaka hadi ambao umzoee wewe. Basi jitahidi, fanya vitu ambavyo yani haviwezi kuniumiza, sijui yani kwa nini kila siku mimi, yani kila siku unaniumiza mimi, kila siku hiki. Mimi pia nachoka na mimi pia naumia.
Wale. Kwa niliyopitia nimejifunza. Yaani pale bila wewe kuja ningekuwa nishakufa. Ningekuwa nishakufa muda. Kwanza wewe umepajuaje pajuaje pale? Unajua ni mbali sana kule. Au kunifuatilia nyuma nyuma.
Hata hivyo kupajua isingekuwa rahisi. Maana nilikuwa sikufuatilia kwa chochote wala nini. Ila leo fanya mimi nikapajua ni wewe madam.
Halo, naitwa Madam. Sikia, sina muda wa kujielezea sana na kutumia ramani hapo sasa hivi itakao kupeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu. Chumba cha tatu kushoto, chini kuna dekio jeusi. Utafunua, utachukua funguo, kamuokoe mume wako haraka sana. Ukichelewa utampoteza. Mumeo yupo hatarini.
Kakutwa na nini?
Fanya hima, nenda kamuokoe mmeo.
Please naomba uniambie kwanza kakutwa na nini? Usikate simu.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena.
Kwani wewe una namba ya madam?
Labda nikuulize wewe, labda umempa hiyo namba.
We. Ko alikupigia wewe? Alikupigia uje unichukue au? Si ndio una maana hiyo?
Yaani bado unapata nguvu ya kumzungumzia huyo madam.
Basi mke wangu, basi nisamehe.
Hebu naomba uniachie ndani.
Mimi nishakwambia sitorudia tena. Na nishasahau madam mwenyewe kwanza na block. Nafuta namba kila kitu.
Nitakuwa sawa, nitafuta kila kitu, nitafuta kumbukumbu, nianze upya kabisa. Nitakuwa sawa, ni kwa muda mfupi, mateso yataisha, nitabadilisha.
Yalianza kama mzaha, ujumbe hausikiki, simu haipigi, unasema umebanwa na kazi, naelewa, lakini hofu ya kukupoteza inanizidia kila siku. Usikate tamaa, natamani uingie moyoni mwangu, uone navyohisi, upite kifuani mwangu, uone kinavyoungua kwa maumivu. Taratibu unatweka mpenzi wangu, taratibu nasahau jina langu. Mama alisema umasikini ni adui mbaya. Leo nimeamini, nisamehe kwa kutokuwa pale uliponihitaji, kwa kukupa chini ya matarajio yako. Makosa ya jana yameigharimu leo yangu. Kama ningejua pa kurudisha wakati nyuma,